Naam, ahlan wa sahlan, natumai popote ulipo mtazamaji wangu ubuheri wa afya na umzima kama kigogo. Kama kawaida ni wako yule yule umpendaye, mtanashati, mfuata masharti. Na siku zote kama mnavyonijua, katika hiki kipindi cha Mhenga Aliyebakia, mimi huwaandalia vitu moto. Yani Waswahili wasema silazi damu, yani siwaweki, nawapa nikiwapa tu, nawapatia, yani naweka weka. Eh? Na leo katika makala yangu ambayo nimeamua leo nitachambua maneno magumu. Maneno magumu ni gani? Wamombo wanaita vocabularies. Eh? Yani nitachambua maneno magumu. Na haya maneno magumu ambayo nitachambua leo sana sana ni yale maneno magumu ambayo yamesifika sana zama hizi, yani wakati huu. Wengi huwa hatuelewi yanamaanisha nini. Mfano wa neno moja ambayo imetumika sana na watu wengi hawaelewi ni neno packaging. Ha? Najua watu wengi hujiuliza packaging ni nini? Hasa hasa watu wenye umri wa miaka 40, wazee huko hawaelewi vitu kama hizi. Packaging ni nini? Neno packaging, kitu ya kwanza, limetoka katika asili ya Kijapani kwa neno jeng. Yaani hili neno jeng limetokea Japan. Hii peke ndio iliongezwa tu huku Kikenya. Na hii packaging ilifika wakati gani huku Kenya? Hili neno packaging lilifika wakati Stella alirudi Kenya. Ha? Sote tunajua Stella aliporudi Kenya kutoka Japan, Stella alishuka akiwa amebeba mtoto mikononi. Haya, niambieni ndugu zangu, alitoa wapi huyo mtoto kama si packaging? Tumeelewa mpaka hapa maana hii packaging sasa. Ha? Najua mwanifahamu na sitakaa sana hapa kwenye Stella. Nitawapeleka moja kwa moja kwa neno lingine gumu ambalo kuna hili neno ambalo linatumika sana katika, limetoka katika kamusi ndani kabisa ya kamusi za Gengetone, neno WARAZI. WARAZI, watu wengi wanajiuliza WARAZI ni kina nani? WARAZI kwanza iko na maana tofauti, nategemea uko wapi. Mfano Tanzania, WARAZI iko na maana nyingine tofauti na huku Kenya. Mrazi wa Tanzania ni nani? Tanzania WARAZI ni wale watu ambao wanapenda kuombaomba msamaha kila wakati anakukosea, unasikia oh, naomba razi ndugu yangu, naomba razi. Huyo ni mrazi. Mfano kama ndugu yetu Rayvanny. Juzi juzi tumesikia tetesi Rayvanny kuwa kamkosea Kajala, lakini katenda haki, akaenda kule kwenye social media akaomba razi. Kwa hivyo Rayvanny hapa ni nani? Mrazi. Tumeelewana mpaka hapa? Na kuna WARAZI wengine, mfano kama huyu ndugu yetu Harmonize. Huyu ni mrazi, lakini mrazi chini ya maji. Yaani yeye akiomba razi, akiomba msamaha, huwezi jua. Yaani haonyeshi urazi wake hadharani. Akiomba msamaha huwezi jua kama ameomba ama hajaomba. Huyu ni Harmonize. Na kwa nini Harmonize ni mrazi wa aina hii? Siku zote tunajua fika, tunajua baina bayana, liwe liwalo. Panya siku zote ni mtu wa kujificha ficha tu, utampata kwenye mapango, akitokea atakula mkate wake wako, ukimtafuta utamuona. Huyu ni panya sifa zake. Na kama utamuona huyo panya, basi si panya tena, ni huyo huyo tembo, ni panya tembo, tembo. Lakini yote tisa, Rayvanny na Harmonize ni WARAZI wa Tanzania. Na tukikuja huku kwetu nyumbani, huku kwetu WARAZI iko na maana nyingine tofauti kabisa. Huku kwetu neno WARAZI kwanza, kuna maneno mengine yanatumika kuonyesha mrazi ni nani. Mfano neno lingine ambalo linamaanisha WARAZI ni neno kama watiaji. Ama utasikia kwa lugha bado ya kutoka kule kwenye kamusi za Gengetone nyingine utasikia mamblena. Hii inamaanisha WARAZI. Na WARAZI sifa zao ziko kadhaa. Sifa za WARAZI Kenya ni kama gani? Sifa za WARAZI ndani ya Kenya ni mfano utapata wamefunga mipango ya watu, eh?
Kufunga biashara za watu. Utapata wametufungia nchi, na si kutufungia tu, wanatufungia nchi saa 2. Na mrazi utajua vipi kuwa Kenya utajua vipi mtu ni mrazi? Sifa zao ni hizi. Wako na sifa kwanza ya kunenepa ghafla. Unapata tu mtu amenona ghafla, huyo ni mrazi. Mara suti hazimtoshi, huyo ni mrazi. Sifa yao wengine wako na maneno matamu, yaani inafikia mpaka wakati unapata anaweza kuwa anaongea na mtu mazungumzo ya kawaida tu, lakini kwa maneno yake ukajipata umemkopesha. Hujashtuka, hujakaa vizuri, anakukopa tena. Hujatulia, anakuja anakukopa tena. Huyu naye si mrazi tu, hili ni jirazi. Tumeelewana mpaka hapa ndugu zangu? Na siku zote nitakuwa sijawatendea haki watazamaji wangu kama sitawaacha na msemo ama tafakari moja ama nyingine. Na leo nitawaacha kwa methali, na bado itakuwa tafakari upande mwingine. Wahenga wa zama hizo walisema, unajua mimi ni wa sasa, mimi nawapeleka na rieng, sawa. Wahenga wa zama hizo walisema kuwa mpiga ngumi ukuta huumiza mkonowe. Je, wangetumia ngumi mbwekse? Tafakari. Tukutane tena kipindi kijacho. Asante sana.